Ametoa kauli hiyo wakati akizindua mradi wa ujenzi wa barabara ya Kwerekwe Fuoni yenye urefu wa kilomita 4.01 iliyogharimu shilingi bilioni 10.07 zilizotolewa na mfuko wa barabara. Waziri Mkuu amezindua barabara hiyo kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, ikiwa ni sehemu ya sherehe za maadhimisho ya miaka 53 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar.
Uzinduzi huu wa leo wa kipande hiki cha kilomita 4 kutoka Mwanakwerekwe mpaka hapa Fuoni, ambayo ni awamu ya kwanza ya ujenzi wa barabara kuelekea Tunguu, Fuoni, Magomeni, Kariakoo mpaka Mkunazini yenye urefu wa kilomita 16 ni sehemu ya utekelezaji wa ahadi ambayo nimeisema CCM, na sisi serikalini tutaendelea kusimamia kwa karibu zaidi miradi yote ili miradi ya ujenzi kama huu ambao leo upo tunauzindua iendelee kuwa ya thamani na itoe uhalisia wa fedha ambazo zinatengwa. Kwa hiyo fedha zenu ambazo mnazilipia kodi tunazozipeleka kwenye miradi hii yote zitaendelea kusimamiwa ziweze kutoa ubora na thamani ya fedha zenyewe. Na sisi serikalini tumesema kwa watendaji hawa wawe makini na hizi fedha za maendeleo, na tumeendelea kuwasihi fedha hizi sio mzuri sana wakiamua kuzitekenya tekenya, zina matatizo yake, zitaunguza vidole vya watumishi watendaji wetu. Kwa hiyo tunataka tu fedha tunaoipeleka kwa ujenzi, fedha hii itumike kwa malengo tuliyokusudia, na lazima itoe thamani ya fedha tuliyoitenga kwa ajili ya jambo ambalo limetekelezwa.
Aidha, Waziri Mkuu amewataka watendaji hao kuwaelimisha wananchi umuhimu wa kulinda na kuhifadhi miundombinu hiyo na kuwachukulia hatua wale wote watakaobainika kufanya uharibifu, ikiwemo uchomaji wa matairi katikati ya barabara. Awali, Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Bwana Mustafa Aboud Jumbe, amesema barabara hiyo ni sehemu ya awamu ya kwanza ya mradi wa ujenzi wa barabara ya kutoka Kwerekwe hadi Tunguu.
Au wananchi walio wengi hawana uelewa, hawajaenda shule, hawajapata wataalamu vijijini wa kuwatosha kuwaeleza vizuri. Hivyo tungeomba serikali iweke semina za kutosha kupitia kitengo cha TPRI ili watu waelewe vizuri, ili sheria inapotumika wameshapata mwanga wa dawa inayotumika ambayo inaruhusiwa na ambayo hairuhusiwi.
Nafahamu isipokuwa uelewa mdogo wa wanunuzi kwamba hizi dawa zinakuwa zimeisha muda wake au bado muda wake unaendelea, na hawa wanaoziuza wanakuwa wako zaidi kibiashara kuliko kuangalia afya za wale ambao wanatumia. Kinachotakiwa kufanyika ni serikali kuwadhibiti hao wanaoleta hizo dawa.
Haya yalikuwa ni baadhi ya maoni ya wakazi wa mji huu wa Bukoba waliokuwa wakijibu swali letu la kipima joto lililouliza viuatilifu bandia kuendelea kukamatwa mara kwa mara. Je, wahusika wana uelewa wa kutosha juu ya madhara ya binadamu? Naitwa Halfani Liundi. Kwa majibu zaidi tuungane nao studio ambao wana majibu kwa njia ya mtandao.